Dozen Selection.
Kwenye chumba cha Get to Know cha Dozen Selection, mbunge wa mchongo, nimepata taarifa hii hapa kuhusiana na hadithi zile, hadithi za mapenzi mahaba huba la Kajala pamoja na Harmonize, licha ya mashabiki kusema kwamba wanazidi kufanana na kuendana, sasa hatimaye sasa taarifa inayotrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wawili hao kutokuwa pamoja, yani wame break up. Sasa kupitia Instagram ya Kajala Masanja ameposti giza na kusema kwamba mimi kama mwanamke na binadamu nimeumbwa kupenda na kusamehe pia, ila kwenye hili nastahili kuchekwa, nastahili kubezwa na kudharauliwa pia. Akaweka alama kama ya kulia. Sipo hapa kujitetea wala kutia huruma. Ni kweli nilifanya makosa, nimegundua kwamba makosa yangu mimi sio mkamilifu. Hakika nimekosea familia yangu, ndugu zangu na marafiki zangu. Kutenda kosa si kosa, kosa kurudia kosa. I forgive my ex and I'm ready for the next. Akasindikiza na hashtag ya nimekoma. Asa licha ya kufanya hivyo, lakini pia kwenye biography ya Kajala Masanja amefuta ile meneja wa Harmonize, lakini pia Harmonize naye kafuta ile kuhusiana na habari zote za Kajala. Hey, hii inathibitisha kabisa wawili hao sio pema. Sasa mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa naye karibu HBaba, na yeye ametia neno kwenye hili na kusindikiza kwamba Kajala mpigwa na Harmonize ambaye aliwahi kuwa bosi wake. HBaba amefunguka kwenye interview ambayo alihojiwa na waandishi wa habari, na haya ndo maneno yake ambayo ameweza kufunguka.
Tetesi za nini bana? Mimi si msema kweli, kisha umana siku nyingi tena. Nyinyi hamjui walipigana ngumi, zilipigwa ngumi.
Ni mpya hizo.
Eh, we kumbe hujui zilipigwa ngumi.
Jamaa anabeba vyuma peke yake jimu.
Ah, nisikilize. K alipigwa. K alipigwa. Unajua kupigwa? Mama akasema kwa kuwa umenipiga ili penzi aliwezi tena kurudi. Kwa hiyo sasa hivi yuko na mtoto ana snap Nyadundo anahangaika gym peke yake huku anatuma message za msamaha. Sasa unampigaje mwanamke? Mwanamke apigwi. Mimi niwaambie tu, amrudie Sara tu. Hana pa kwenda. Sara ndio mwanamke bora, ndio mke wake. Naambiaga kila siku. Unajua mimi ukweli wangu ndio unaniponza sababu naongea ukweli. Nyinyi hamjui kama walipigana, mimi ndio naambia walipigana na wale wamegombana muda mrefu.
Sasa mzee unachimbua za ndani.
Ah, hasa wewe yule dada kwenye video ameloa, ameloa yule dada. Wewe wa nini? Wewe unaenda kudili na ule kwa yule na Kajala nani bora?
Kwa hiyo yule ndio chanzo.
Ndio mwamba anaenda kujifichia huko usiku.
Alikuwa anamwagiwa maji.
Huyo huyo kumwagiwa maji aenda kumwagia na yeye maji usiku. Mwamba bana zikakosa nini jamani? Kei dada yangu, nini umeshindwa? Mbona sielewi? Lakini tabia ya kupiga mwanamke sio nzuri. Kupiga mwanamke sio vizuri. Alimpiga sana lakini sio poa. Maisha hivyo ya kupiga watu, kupiga wanawake sio mazuri.
Sawa.
Mwanamke apigwi.
Kumalizia labda.